Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba familia moja kutoka kaunti ya Nyamira imestaajabisha Wakenya baada ya kutembea kwa takriban miaka 8. Baada ya safari ya miaka 8, hatimaye familia hiyo imenusuriwa na msamaria mwema katika eneo la Kipsitet katika barabara kuu ya Kericho kuelekea Kisumu. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Wakionekana kuwa wachovu na wanyonge, familia hii ya watoto wanne, baba na mama, ilionekana ikitembea kutoka eneo la Kipsitet kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Kisumu. Msamaria mwema aliyowaona aliwanusuru na kuwapeleka katika makazi salama ya watoto kaunti ya Kericho, na baada ya mapokezi mazuri wakavunja kimya chao.
Hiyo miaka 8 ndugu yangu, tembea mpaka saa hii ni ngumu. Huwezi tembea kila siku kila siku na mtoto huwezi kujifungua na utembee. Hapana. Kwa sababu hata nikijifungua siwezi lala kwa hiyo nyumba. Hiyo saa unaenda saa hiyo vile umejifungua unatembea na hiyo mtoto.
Grace Kemunto amesimulia jinsi safari yao ilivyoanza miaka 8 iliyopita. Mumewe ambaye wakati huo alikuwa seremala, ghafla hamu ya kufanya kazi na kuendelea na kazi hiyo ilimuisha. Jaribio lake la kuanzisha biashara ya kuuza miwa pia lilifeli, na ghafla wote wakapata ari ya kutembea kuelekea wasikojua.
Sasa yani unasikia tu kuenda, usikii kukaa. Hata mtu akikuita, kuna saa zingine roho inakuambia simama uongee na huyo, na saa zingine roho ingine inakukataza usiongee na huyo mtu. Hata akikuita kuja ukule huwezi simama, hata akikupatia pesa huwezi chukua. Yaani unasikia tu uende, kuna mwenye mnaweza patana na yeye, muongee na yeye akupe, ama kuna mwenye anaweza kukuita hata kwake ulale. Na mwingine hata akikuita ufanye nini, huwezi enda. Sasa tuko na hiyo msukumo tu, unasikia kuenda kuenda. Hata ndio pama yetu unafika, unaweza pika sasa ile mnapika, mnaacha hiyo chakula, mnafanya nini? Mnaanza mwendo.
Baadhi ya watoto wao wameishi kujua tu maisha ya kutembea kutoka kaunti moja hadi nyingine bila kupumzika. Asasi husika zinasema kwamba familia hiyo sasa imewekwa chini ya uangalizi wa maafisa wa serikali, huku uchunguzi pia ukiendelea kubaini msaada ambao wanahitaji.
Nimepata kuongea na mama. Mama ameniambia wanatoka sehemu ambayo ni sub county ambayo ni jirani yetu, sub county ya Kericho, county ya Kericho, na tunaamini ya kwamba hawa kulingana na vile wanaongea wanahitaji counseling, hata ikiwa watapewa hiyo sehemu kama ni watasaidika na wasaidike vile vile kwa njia ya kufanyiwa counseling.
Clement Masombo, KTN.
Naam, katika masuala ya elimu sasa mtazamaji, ni kwamba